Bieni. Ifta njoo, hii ifta sio ya mchezo. Ndugu yangu, kefal. Watu mnasema nifuturu nyumbani, nafuturu vipi nyumbani? Rich. Huyu hapa. Hataki kwenda kwake. Chef Jux. Huyu hapa. Bwana harusi. Na Nigeria nipo tayari kashanambia rafiki yangu mnaleta maneno yetu, oh tunasema tugombani. Laini yangu hii hapa Juma Jux. Nakushukuru sana. Bwana harusi wewe ndio umetulia, unajua kuimba, ubani pua, unajua nini unafanya. Huyu hapa Jux. Niko naye hapa. Na Nigeria ameniambia naenda. Jina yako umeona huyu? Achana simu, upo kwenye iftari, achana simu. Niliwaambia iftari sio za kuchezea hizi. Haya matunda njoo.
Msikia hata imamu au sio?
Njoo. Haya ni matunda.
Kama uko Eden. Kama uko Eden.
Ngoja nimpigie.
Iftar.
Ngoja nimpigie.
Hala.
Wewe Mwijaku msikia hata imamu au sio?
Hasa akinizingatia mimi atakuwa na makosa. Ndugu zangu, naona watu hamjajua maisha. Maisha ya Mwijaku ukisema unifuatilie mimi utaumia. Kama mlikuwa mna comment mnasema oh Mwijaku aishi vizuri na Jux, huyu hapa. Oh Mwijaku aishi vizuri na Jux, huyu hapa. Jinako huyu hapa. Yaani hao wote napiga, wakikosea napiga. Ni ndugu zangu, lakini Jux uongo kweli? Jux ni mtu wa maana, huyu ni mtu wa maana. Lakini sijawahi kugombana. Tumewahi kugombana mimi na wewe? Tumewahi kugombana mimi na wewe?
Sema akikosea unafanyaje?
Anapiga. Anapiga kwa mshono. Wewe Jux Mungu amempa hela. Jux ana hela, ana mwanamke ana hela, yeye mwenyewe ana hela. Magari anayotembelea makali. Kutwa yupo kwenye mataifa ya watu. Nipe hela Jux, usinipe kingine. Nipe hela. Huyu hapa. Kashaniahidi na okota, uongo kweli? Na okota kwake na kwa mkewe. Yuko ndani. Namsubiria atoke. Haya ndio maisha yangu. Sasa unaweza kumsogelea Jux hivi, ukaenda karibu kumpata huyu sasa hivi. Walinzi hawa sema hala. Ndugu yangu Jux anataka kuniacha, njoo. Jux ndugu yangu anataka kuniacha mapema. Hizi line ngoja nikushushie kioo mdogo wangu. Nipo na Jux hapa ndugu yangu Jux. Mbona unaniacha ndugu yangu? Umekaa tumepumzika. Ndio magari anakaga mrembo hapa bibi harusi leo nimekaa mimi ndugu yako. Ndugu yangu sitaki nisikize. Hali yangu unaijua ya maisha. Unanijua ndugu yako ninavyoishi, humo mna hela. Mna kaga hela hamna. Vio vio tu. Ndugu yangu mtoe hata dola 100. Dola 100 tu usinipe nyingi, nipe dola 100 ndugu yangu. Maana watu msanii mkubwa ni kwa vigezo, kwa sifa. Msanii mkubwa vitendo, unatusaidia. Nipe ndugu yangu, hali yangu ngumu Jux. Mimi mwenyewe ndugu yako. Nipe hata 5 basi. Labda niongeze hata 2 Jux. Nakuomba kwa heshima yangu. Asante. Dola 500 hii hapa kwa Jux. Dola 500 kwa Jux. Mungu akupe maisha marefu ndugu yangu. Asante ndugu yangu. Ndio maisha. Huyu ndio msanii. Msanii unaomba hela unatoa 20,000 hii hapa ya mafuta. Dola 500. Mungu akupe maisha marefu. Kwa heri ndugu yangu.
Bwana mwite homie mzee wangu.
Haya poa poa. Ndugu yangu huyu hapa.
Hala.
Sema hala. Huyu hapa anaondoka. Hala.
E bana, moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanajiuliza, Mwijaku anakwepeka vipi? Mwijaku unamkwepa vipi? Kwa sababu ukijaribu kuangalia kila pande yeye yupo. Kila upande ambapo matajiri wapo Mwijaku yupo, na ikiwezekana kabisa matajiri ndio wanaomwalika. Ni mtu ambaye ana influence kubwa, yani ana uwezo wa kushawishi, ana uwezo wa kuwahimiza watu kufanya jambo fulani. Ukijaribu kumwangalia ni mtu ambaye ni mchangamfu kwa asilimia kubwa sana. Tunaweza tukasema kwamba kwa asilimia 70 Mwijaku ni za uchangamfu, 30 ndio za userious. Sasa utajiuliza kwamba vipi kuhusiana na maisha yake ya kawaida? Mwijaku upande wa maisha ya kawaida anabadilika kabisa, lakini pia katika maisha ambayo anaishi na mastaa hawa, basi ni kwa asilimia kubwa sana basi anakuwa ni mtu wa tofauti. Hapa alikuwa na Juma Jux, G Nako, Wara Wara, lakini pia na watu wengine wengi. Ukijaribu kufuatilia basi zaidi, unaweza kugundua kwamba Mwijaku anapata pesa nyingi katika hali ya marupurupu ya maisha yake. Sababu apart from that anapata pesa kupitia redio au redio ya jirani ambayo ipo pale Crown FM. Basi hiyo ambayo basi analipwa na Alikiba. Apart from that ana matangazo yale madogo madogo. Matangazo hayo basi huaga analipwa tena, sometimes ni cash hapo hapo anapomaliza kufanya tangazo lake. Matangazo mengine makubwa makubwa ya makampuni basi huaga tena ile pale ni endorsement ambayo wasanii wengi ndio waliokuwa wanapataga hizo endorsement, ila kwa sasa wakina Mwijaku, Baba Levo ndio watu ambao wanajipigia kwenye hili. Unajaribu kuangalia basi amepewa dola 500 na Juma Jux. Dola 500 ndugu zangu ni pesa nyingi sana. Dola 500 ni pesa nyingi sana kwa pesa ya Kitanzania. Kwa hiyo unapata picha nzuri kwamba Mwijaku katika maisha yake ya kawaida anaweza akatengeneza pesa ndefu kiasi cha kwamba hata tofauti na mtu ambaye amelipwa kabisa katika kampuni fulani au katika ofisi fulani ambayo mnaijua. Kwa sababu Mwijaku anatengeneza kwa siku, let's say kwamba kwa siku ya leo basi ametengeneza dola 500, kesho akatengeneza dola 100.
Kesho kutwa katengeneza tena dola, afu tena kuna mshahara tena wa mwisho wa mwezi. Kuna matangazo mbalimbali ambayo anafanya mtaani, ambayo tena matangazo hayo yanakuwa ni yale hapa kwa hapa, analipo hela yake afu anapita hivi. Sio tangazo kama la makampuni. Bana, ni jambo ambalo ni kubwa sana kwa Mwijaku kupokea pesa nyingi hivi. Ukijaribu kumsikiliza unaweza kusema kwamba ni mjinga mjinga, ila kiukweli ni mtu mwenye mantiki, mtu mwenye strategies za maisha. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu, hii yote inamhusu Mwijaku. Bye bye for now. Pablo hapa.
Maana watu, msanii mkubwa ni kwa vigezo, kwa sifa. Msanii mkubwa vitendo, unatusaidia. Nipe ndugu yangu, hali yangu ngumu Jux. Mimi wewe ndugu yako. Nipe hata 5 basi. Baba niongeza hata 2 Jux. Nakuomba kwa heshima yangu. Asante. Dola 500 hii hapa kwa Jux. Dola 500 kwa Jux. Mungu akupe maisha marefu ndugu yangu. Asante ndugu yangu. Ah, ndio maisha. Huyu ndio msanii. Msanii unaomba hela unatoa 20,000 hii hapa ya mafuta. Dola 500. Mungu akupe maisha marefu Jux. Kwa heri ndugu yangu.
Bwana mwite homie mzee wangu.
Haya, poa poa. Ndugu yangu huyu hapa.
Hala.
Sema hala. Huyu hapa anaondoka.